Safi. Unaendeleaje?
Mimi sijambo kipenzi, sijui wewe hapa.
Ni mwenyewe namshukuru Mungu sijambo. Mambo tu yanaenda safi baby.
Jambo la heri.
Sawa sawa. Una habari mpya baby?
Ndio kipenzi changu, una habari mpya pia mzuri yenye furaha.
Niambie bibi yangu.
Kipenzi changu, kiukweli mimi hapa ni mjamzito. He?
Unasemaje? Unasema wewe mjamzito?
Ndio na mimba yako.
Tafuta mtu aliyekugea mimba, sio mimi.
Lakini mbona mimi sikuelewi? Ni wewe hapo unanipa mimba, sasa nani mwingine jamani?
Mimi ndio sikuelewi wewe. Mimi sijakupa mimba, unanifananisha. Hebu ondoka.
Mimba ya kwako lakini Chiko jamani.
Usitake unipandishe masetani. Umeelewa? Hiyo mimba sio ya kwangu. Nenda bwana.
Lakini mimba ni ya kwako.
Umesikia? Toka.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Shemeji, mimi nimekuja hapa na malalamiko juu ya rafiki yako Chiko.
Kafanyaje tena rafiki yangu?
Yaani Chiko toka ajua mimi na mimba yake, amekuwa mtu wa kunikimbia. Nikienda kwako pia mimi ananifukuza. Na kibaya zaidi, ananiambia hii mimba eti mimi niitoe.
Hivi ana akili kweli yule? Hivi uitoe mimba? Hivi kwanza anajua madhara ya kutoa mimba? Hilo kwanza analitambua au amekurupuka tu kuongea hajafikiria chochote? Shemeji, hebu usijaribu kabisa kufanya kitu kama hichi hapa. Madhara ya kutoa mimba ni mabaya sana. Afu mbona kwa kama ana akili yule? Sikiza shemeji yangu. Hapo usitoe mimba. Kwa sababu unajua kabisa ukishatoa mimba, kama ukipona basi lazima itakusumbua tu. Kuna kufa kama hujafa. Uende Mungu akujalia kizazi hicho hicho kimoja, mtoto ndio huyo huyo mmoja. Ayo umetoa leo, kesho huyo akipatikani tena, unafanyaje? Yaani kumbe ana akili kabisa yule. Akili hata kidogo kabisa ana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Unamkumbuka Mama Judith wa Bondeni pale? Alikuwa na mwanae mmoja tumesoma naye. Yule mwanae alijaribu kutoa mimba, hakupitisha hata siku. Washamsahau. Kafa na maanisha. Afu anakuambia utoe mimba, yani anachukulia wepesi wepesi tu. Hivi anajielewa kweli yule?
Basi shemeji, mimi nilikuwa naomba kitu. Naomba ukae chini na rafiki yako ongee naye. Na pia umuonyeshe hiyo mifano ndio nielezea mimi hapa. Pengine atakuelewa.
Yaani shemeji, mimi nitakaa naye chini na nitamueleza kila kitu. Kwa sababu hawezi kufanya mambo ya kijinga kama haya. Mimi nitamuelekeza yule na atanielewa, na imani kabisa atanielewa. Hawezi kunipinga.
Kilongwa komwa.
Mambo Aliana.
Poa, vipi?
Safi.
Halafu jina langu umelijua vipi?
We ni maarufu sana hapa mtaani. We ni mtoto wa afande bwana. Hakuna mtu asiyekujua.
Shida yako?
Shida yangu Aliana, nikiangalia macho yako, pua yako, mwili wako, mikono yako, kiukweli unapendeza sana Aliana. Uko vizuri. Na mimi mwenzako ndani ya mtaa wote, wanawake wote kwangu wabaya, na kuona mzuri wewe. Na sio mzuri tu, na kuona kama malaika.
Kivipi?
Yaani kiukweli ndo mimi tu jinsi nilivyo hivyo. Na kiukweli yani moyo wangu unakupenda sana.
Wewe mwenzako unajua kama mimi nasoma na ukawa shule nimeenda tu juzi hapa na nasubiria majibu juu. Sasa kuna mtu ananipenda kivipi sasa?
Hasa majibu kama ukifaulu, mimi kwa sababu mimi nakupenda sana, mimi nitakuendeleza katika masomo yako.
Hili janga ni langu kabisa. Hey. Hapa nisipokuwa makini, jela inanihusu.
Mwenzako unajua mimi nasoma. Ndio kwanza shule nimemaliza juzi hapa na nasubiria majibu juu.
Nyota. Hey.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Yaani wewe ukukata mimba rafiki yangu ndo kitu gani? Wakati mpo kitandani pale ulimpa hadi kele kele, mimi nakupenda, nitaishi na wewe kwenye shida na laki wapi? Tena wewe mwanaume tena msikilize, usio unajitia chini, unajifanya mnazo, utajua mwenyewe na akili zako. Yaani sasa ninavyokuambia, yaani kwambia ile mimba utailea.
Odi hapa.
Baba.
Mwanangu.
Karibu.
Asante mwanangu, asante mwanangu, asante mwanangu, asante. Asante mwanangu.
Karibu babangu.
Unaingilia mambo yasiyokuhusu. Nuksio.
Nakwambia hivi, yaani utailea ile mimba ni iweje? Mwangalie mwanaume mzima ovyo.
Yaani mbona mwanangu naona kama chenga chenga vile, ni kama vile labda TV sasa inachenga chenga, antena imekaa vibaya. Sijaelewa macho yangu.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Kila nikikuangalia sura yako na nikiangalia tumbo zako naona vitu viwili different. Nini tatizo mwanangu? Nini hii?
Babangu samahani. Nisamehe baba.
Mwanangu, bado sijakupatapata mwanangu, sijakupatapata vizuri. Ina maana baba yako linakwenda depo, sawa, kufanya mambo yangu ya kikamanda. Lakini narudi huku nyuma, mtoto wa afande unanizalilisha, unapata hiki kitu.
Nisamehe babangu, nimekosea, sirudii tena.
Nimepata, Nimekusomesha mwanangu, nikajua mwanangu nitavuna matunda. Leo matunda ndo haya.
Baba nisamehe, nimekosa.
Asalala. Mtoto wa afande wewe. Unaita upuzi huu.
Babangu naomba nisamehe, nimekosea.
Hey, siamini macho yangu najua. Sasa leo ndo utaniambia mpuzi gani aliyekupa ujinga huo. Utanijua mimi ni nani? Nisubiri.
Baba nisamehe babangu, nimekosa mimi. Baba. Baba.
Nisikize mjinga wewe. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini.
Baba please, naomba nisamehe.
Nataka unipeleke kwa wewe mwandawazimu mwenzako.
Baba nisamehe.
Haya, onyesha njia kama ni huku, kama ni huku, kama ni huku. Twende.
Baba.
Nitakukata kata kichwa chako.
Baba nisamehe.
Sawa, shenzi wewe. Changamka. Ndio huku. Mbavu mkubwa. Yaani twende mjinga wewe.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Unaita ujinga ujinga, unadhani mimi nimekuokota wewe. Mimi nimefanya tabu kukuzaa, pumbavu mkubwa. Unaita wewe. Nitakukata kichwa chako mimi, nitakuchinja, nitakulalua. Unanichukulia chua mimi maisha mepesi tu. Nyosha huku twende.
Baba tumefika ndo hapa.
Tumefika ndio hapa eh?
Ndio.
Shenzi mkubwa wewe. Wewe. Na hasira, wewe. Yaani mtoto wa afande mzima unaleta ujinga ujinga tu. Ujinga mkubwa kabisa. Hodi wenyewe. Hodi humu ndani.
Karibu.
Asante. Wewe, na hasira. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Samahani kijana. Nilikuwa ninamuuliza sijui baba yako, sijui kaka yako, sijui mjomba yako. Nimemkuta. Namzungumzia aliyempa ujauzito huyu.
Alonipa mimba mimi ni huyo hapo.
Hey, ndio huyu. Yaani mwanangu, katika vitu ambavyo umekwenda long time, long long way, long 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 forest long. Mwanangu ndio umefanya wrong. Yaani mimi nikajua pengine unanipeleka kwa mtu ambaye nilikuwa nashangaa, huyu mbona ananipiga picha chochoro hizi ambazo zina kama zina vibaka vibaka. Yaani umeleta uswahilini kabisa, ina maana wewe umeenda kupata mtoto wa uswahilini kabisa yani. Tofauti na maisha yangu nilikuwa mimi baba yako mtoto wa afande mzima yani.
Unakuja ana kitu gani huyu? Umechanganyikiwa na nini mwanangu? Nikaja pengine nilipikia kwenye mjumba nikasema mwanangu hapo ngoja nikapiga mkwara na ile dude langu, nikaja pengine tumefika kwenye jumba la maana, mtu wenyewe wa maana. Akakupa kitu gani mwanangu? Ulimpa nini mwanangu mpaka akampa hiki kitu? Kijana, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ndugu wewe mtoto ulikuwa unakuja kumpa ujauzito mtoto wa afande. Sasa nisikilize. Sogea hapa, sogea. Sogea. Sasa nisikilizeni. Nyinyi nimependana.
Ndio.
Kuanzia sasa wewe mjinga wewe utakuwa unaishi hapa. Si unampenda huyu? Umempenda? Ingia ndani kwenu. Ingia ndani kwenu. Sasa wewe, hey, utanijua mimi ni nani?